Shauri hilo limefunguliwa katika wakati ambao vigogo wawili wa ngazi ya juu wa chama hicho, yaani Profesa Lipumba na Maalim Seif, wakionekana dhahiri kukigawa chama hicho, ambapo upande unaomuunga mkono Maalim Seif unasema umeamua kufungua kesi hiyo, lengo ikiwa ni kuiomba Mahakama Kuu kutoa zuio kwa msajili wa vyama vya siasa nchini kuachana na shughuli hiyo kwa madai yamekuwa chachu ya mvutano ndani ya chama hicho.
Tunaitaka mahakama itoe amri dhidi ya msajili asiendeshe shughuli zake za usimamizi wa vyama vya siasa chini ya sheria ya vyama vya siasa pamoja na kanuni zake katika utaratibu ambao sheria hizo hazimpi mamlaka hayo ambayo anayafanya. Tunafahamu kwamba mahakama hii kuu ya Tanzania ilishawahi kutoa amri au hukumu kwamba msajili wa vyama vya siasa hana mamlaka ya kuingilia mambo ya utawala ya ndani katika vyama. Lakini sasa tunataka mahakama iende mbele zaidi, itoe amri ya kumzuia sasa kufanya shughuli zake ambazo ziko nje ya mamlaka aliyopewa na sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu kwa kufanya hivyo anaharibu demokrasia ambayo Watanzania walikusudia nchi yao iwe nayo.
Wakati kila upande wa vigogo hao wawili wakionekana kuwa na uchu wa kushinda katika mvutano huo wa uongozi, jumuiya ya vijana wa CUF mkoa wa Dar es Salaam nao wanasema wanaamini chini ya wenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba chama chao kitakuwa salama zaidi.
Leo ndugu Mtatiro anapita akimkashifu, akimtukana Profesa Lipumba. Mtatiro kwa Lipumba ni vitu viwili tofauti, kama jabali na bahari ni vitu viwili tofauti. Mtatiro amevutika, ameshawishika kujiunga na chama cha wananchi CUF baada ya ujenzi na misingi aliyoifanya Profesa Lipumba. Sisi wengine Profesa Lipumba kwetu ni kiigizo chema, ni mfano mwema. Wazungu wanasema role model.
Kwa hiyo mimi naamini na vijana zangu tunaamini kwamba Profesa Lipumba ndio alikuwa na ukweli na ukuthubutu kutaka kuiondoa Chama cha Mapinduzi, lakini aliona safari ya wale ilikuwa haina nia njema kama unavyoona leo. Hata Julius Mtatiro tunamshangaa hata sasa vijana, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wameathiriwa na umoja wa katiba wa wananchi ni pamoja na Julius Mtatiro. Leo ukija kutazama katika jimbo la Segerea, jimbo ambalo chama cha CUF ndo alipewa dhamana ya kugombea, Mtatiro ndo alikuwa mgombea wetu katika jimbo lile, lakini chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakaenda kumpandikiza pale mgombea mwanamama.
Licha ya viongozi wa juu wa chama hicho kugawanyika vipande viwili, taasisi nyingine ambazo zimekwisha kugawanyika ni pamoja na jumuiya ya vijana, bodi ya udhamini wa chama hicho ikiwa ni pamoja na wanachama wenyewe wa CUF. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.